DJ Bike.
Yes, Sky Tanzania mzee, niambie.
E bana, fresh, uko jiji gani US sasa hivi?
Mimi niko Springfield, Massachusetts.
E bana, uko Massachusetts unatafuta nini ndugu yangu? Ndio umetukimbia huko au vipi?
Hapana, sijawakimbia tu mawili matatu ya kikazi na kifamilia. Kwa hiyo nimekuja mara moja Marekani na nitarudi tena, na narudi tena wiki ijayo. Bado niko Tanzania mzee, niambie.
Nikadhani umewakimbia uhai.
UFM bado nipo 107, 107 hiyo UFM hapo Dar es Salaam bado nipo kabisa yani. Na wala siwezi kuwakimbia mzee, nina mkataba mrefu sana pale.
Sawa sawa. So hii ni mara yako kabla ya kwenda Marekani, au tuseme ni lini mara ya mwisho kwenda Marekani kabla ya hii trip?
Ndio. Ilikuwa mwaka 2022 mwezi wa 7 ndo nilikuja Marekani huku. Najua ni familia yangu na baadhi ya ndugu zangu wanaishi huku wengi sana, washikaji zangu wengi sana, Dula, kina Rich Maka na wengine wengine kibao. Na actually ni familia yangu kubwa sana iko Marekani na Uingereza. Kwa hiyo huwa ni mimi tu unajua kuna kipindi unakuwa unafanya sasa this time imefika sasa, inabidi niwe nakuja na mimi kuwaona wao, kuja kuniona, inabidi niwe na mimi nakuja kuwaona huku na kuangalia kazi bei tatu sana sana. Kama hivyo kuna gigi zimetokea, unakuja bana, mshikaji akwambia tu njoo bana, ukija tutakupa gigi mbili tatu, unapiga hivyo yani, umeona eh?
Kama mara ya mwisho ulikwenda Marekani 2022 umesema?
Yep.
Ni maana yake unaenda mara nyingi wewe.
Tuseme hivyo, alhamdulillah, nashukuru Mungu yani kwamba tunapata fursa ile ya zamani, dhana ya zamani ya kuona ile kuna ugumu kwenda Marekani, watu wengi tunaiwazia hii nchi, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema ni kwamba unapokuwa ndo unakuja kuona urahisi, kama unavyoona kwamba ulikuwa unapata tabu kuona kwamba jinsi gani utaweza utatengeneza brand yako ya Simulizi na Sauti, Sky Tanzania na nini. Kwa hiyo sasa hivi unaona urahisi ambao unaupata, ndo kama mimi kitu ambacho nakiona kiko mbeleni mwangu sasa hivi, kuja huku Marekani ni kitu ambacho kipo tu cha kawaida yani.
Easy kabisa. So mabadiliko gani Marekani ambayo umeona? Kitu gani kimekushangaza hii raundi hii kiteknolojia, kimazingira na wanavyoishi na vitu kama hivyo? Napendaga sana watu wanapendaga sana kusikia story kama hizo.
Yeah, kifupi naweza nikasema wenzetu wa kwanza wameendelea, wapiga hatua kubwa sana. Nadhani hilo unalijua liko wazi kabisa, jinsi wanavyoishi, wanaishi kwa ratiba na wanaenda kwa muda, kwambia mtu dakika 10, dakika 10 kweli. Ukitoka kwenda klabu bana kupitia baada ya dakika 5 kweli anakupitia, lakini kifupi ni kwamba wenzetu wameendelea na vitu vingi sana, vingi mno kwenye kuishi na kila kitu, wana adabu kwenye maisha yao yani. Hawawezi kusema kwamba tu wanakurupuka kama mimi baada za kupitia Sky basi Sky, hebu tuzie tu bwana tukachiwe Bakoko au wapi? Wala, no, no, no. Yaani lazima kuwe na program yani kwamba bwana kesho kuna swala fulani na kuna na mtu fulani hivi na hivi. Kwenye hiyo kwenye kuishi, lakini kwenye upande wa mziki naweza nikakwambia, au kwenye upande wa maisha ambayo naishi in general ya kiburudani iko tofauti sana kwetu, huwezi amini. Hapa kwanza disco lao nadhani ni miji na miji pia inategemea. Disco linaanza mapema sana, by saa moja moja, saa 2 linaanza disco. Ikifika saa 8, saa 7:30 polisi wamepaki nje kwenye kama ni pub au ni nini, wamepaki nje. Ikifika saa 8 saa hiyo ni 7:30, saa 8 kamili una bwana, haya muda umekwisha, tutoke tuende nyumbani, na hakuna kuwa na kinywaji. Maliza kinywaji chako hapa, nenda zako, burudani imeisha. Na hawataki kuona watu mkizagaa zagaa nje, ni kwamba mkitoka moja kwa moja mmeenda nyumbani, hakuna kwenda call. Nadhani pia hii ni kutokana na maisha ambayo wenzetu wanaishi huku hao, yani maisha yao ni kwamba mengi amekuwa ya visasi, kupigana risasi na nini na nini, yale ma violence na nini, mabifu yao yale yanavyokuwa. Kwa hiyo ndo maana imekuwa yani inakuwa kama vile stari zao zinakuwa ni za muda mfupi, muda mchache sana. Umeona, na ulinzi wao unapoingia klabu ni mkubwa sana. Mimi kila nikifika naulizwa ID yako iko wapi? Namba sina, na ni lazima uonyeshe ID. Yaani usipoonyesha ID unaona wala kumind. Kwa hiyo baba, mimi kwa experience yangu nilokuja nikiambia sina, wananiambia tu umezaliwa mwaka gani? So wanajua huwezi kusahau mwaka wako wa kuzaliwa. Kwa ukiwatajia mwaka wako wanakuwa wanakuachia wao, wanaamini kwenye kile ambacho unakisema na utakupasa kukieleza.
Yeah.
So far kwenye upande wa burudani hicho kitu yani wao nadhani wanakikosa kwa sisi kwetu hapo Tanzania, hicho ndo wanakikosa, yani kwamba hawawezi kuzidi zaidi ya saa 8 kustarehe. Yani ikishafika saa 8 shughuli imeisha, yani mji mzima umekuwa shut down, watu wanaenda kulala. Na ndio maana labda pengine naweza nikasema hawa jamaa wanafanya kazi nyingi sana kwa sababu ya hivyo, wanapumzika mapema. Lakini miji mingine huko kama Miami, New York na miji mikubwa mikubwa, sio LA, sio na kwingine kwingine huko, wana vibali, kuna madisco ambao wana vibali makubwa, wana vibali ambavyo vinakesha mpaka asubuhi. So inategemea na miji na miji yani. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani, lakini miji mingi sana ndio mwisho saa 8.
Disco saa 8. Huku tunakesha mzee. Wewe kwenye club nyingi unazopiga ni mpaka asubuhi, si ndio?
Yeah. Yani inateseka kweli kweli, huwezi amini yani. Wakati wewe Sky unaamka saa 6 saa 7 kwa sababu unaona oya, mimi ndo najiandaa kuja, wenzako yani ndo wanajeni wana mida imekaribia kwenda kulala sasa.
Eh.
Maana unalazimishwa kwenda kulala kabla muda wako. Wana kila kitu, lakini kwenye upande wa starehe hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho kimewakosea, yani wanakikosa. Ndio maana ukiona Mmarekani yote anakuja Tanzania anaburudika sana akiona vile tunavyopaki, tumetoka disco hii tumeenda disco hii, kwa sababu hebu piga mahesabu, ukienda disco hilo unaweza ukatoka na disco lingine, lakini jua kwamba ule umbali wa kwenda pia unafanya mtu afanye nini, unamfanya mtu awe yani achelewe kufika ile sehemu, kwa sababu kwa mfano umetoka disco hili labda saa 6 mpaka na disco lingine mpaka uweze kuingia, kitu kinaweza kutokea ishaisha.
Okay.
Kwa hiyo wengi wanakaa wanastick kwenye disco moja la hilo, basi wana enjoy basi. Yeah. Na kingine ambacho kizuri mimi nimekipenda kutoka huku bwana, sound system zao bwana Sky.
Eh?
System zao ni nzuri sana. Yeah, sound zao ni nzuri sana. Kweli Marekani Marekani tu, sound ni nzuri, ukikaa ukiwa na DJ hivi yani una enjoy mixing, unaifanya iko safi, wenzetu yani wana enjoy. Alafu kikubwa zaidi jinsi wanavyopenda mziki wao, upigaji wao wa mziki wao, yani ni tofauti na sisi tunavyopiga huko huko. Kwa hiyo napata exposure ni kila ninapokuja hivi najaribu kuona utofauti na ile enjoyment ambayo wenzetu wanaifanya huko. Umeona eh? Wanaifanya huko.
Nyimbo za Kiafrika zinalialia kwa kiasi kikubwa au kidogo sana kwenye hizo club ulizoenda wewe?
Well, nizo klabu nilizokwenda mimi, nyimbo ambazo nimesikia sana, siongee uongo. Tems, Burna Boy, Ayra Starr, Davido and Wizkid, watu wanalia kutoka Afrika. Yaani sisemi uongo hapo, hiyo nimeenda club, yani mimi Mtanzania peke yangu, labda na mwenyeji wangu basi.
Yeah.
Yani hiyo ndio yani inalia, ndio zinalia hizo ngoma yani. Hata radio zao ukisikiliza ni Afrobeat hizo ambao wanafahamika kina Tems, Wizkid, Davido hivyo. Hata wewe Asake sio sana, labda uende miji mikubwa kama New York ambapo kwenye watu wengi, mchanganyiko wa watu wengi, na Miami huko mchanganyiko wa watu wengi ndio inakuwa rahisi kuweza kuongea nao.
Ah, okay.
Otherwise kiukweli roho inaniuma kuona mziki wetu wa nyumbani, haswa wa nyumbani, yani sijausikia hata mmoja.
Hamna kitu huko.
Sijasikia hata mziki mmoja kutoka nyumbani. Najaribu kuuliza uliza, kuongea na watu, wanakwambia wasikiza nyumbani tu. In short yani tunasikiza nyumbani yani.
Yeah.
Nilikwenda kuna washikaji nilikwenda kuwatembelea Kenya, nikawa nasikia wanasikiliza pale ngoma za Zuchu, D Voice na Marioo, na nikashangaa jamaa anafuatilia, ni Mkenya, anafuatilia mpaka Jay Melody albamu yake mpya, anayo yote naifahamu. Nikasema kumbe jamaa anafuatilia. Sema ya, mimi nafuatilia muziki wa East Africa wote, yani naupenda muziki wa East Africa. Hasa Tanzania muziki wenu kidogo una maneno ambayo mazuri yananifanya, unajua mambo ya kimahaba, kwa hiyo anasema ni yanamfundisha yani.
Yeah.
Yeah, yanamfundisha. So far ni hivyo. Na kingine ambacho labda naweza nikakuibia siri,
Kifupi iko wazi. Ehe.
naweza nikakuibia siri kwa nini Wamarekani nilichokuja kugundua, tena sasa ukija huko ndo nagundua wao wanasikiza sana lyrics, yani wanasikiza sana mashairi, ujumbe ambao una wimbo kuliko yani beat ni after, yani wanaangalia sana mashairi yani.
Yeah.
Yaani sisi huko kwetu nyumbani tunaangalia chorus na beat inakwendaje, yani ile move ya beat ndio tunahitaji zaidi, lakini mtu anavyochana chorus labda anavyochana, kuna maneno mengine tunachukulia poa. Ni wachache wengi sana ambao wana nini wanasikiliza zile deep, yani wanasikiliza mziki mzima ni ile ndani kabisa, mashairi imekuwaje hichi na hichi, watakudadavulia kila kitu. Lakini kwa upande wa wenzetu huku, hapana, wanajaribu kusikiliza lyrics, yani ukitoa wimbo tu wanasikiza mashairi. Ndio maana unaona hata bifu ya Kendrick Lamar na Drake, ukisikiza sana mashairi wanaangalia nini kakisema, eh? Nini kakisema Kendrick, nini kakisema Drake kwenye upande huo, umeelewa? Wa mashairi ndo wanaangalia sana sana, hawana chochote wanachokenga.
Yeah.
Ukiona wanacheza, wana dance huku wanaimba, wanaenda wana flow inavyokwenda, na wanaipenda culture yao, wanaupenda mziki wao actually. Hip hop wanapenda sana mziki wao, wanaupenda sana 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 sana. Yep.
Yeah. Umeniambia ulienda kwenye show ya Beanie Sigel, sio?
Yeah, ilikuwa ni jana mwenyewe kuwa ni kwa Jumatatu, ilikuwa jana Jumapili.
Okay.
Umeona? Ya nilikwenda kwenye nilibahatika kwenye nilikuwa nao ambao wenyeji wangu hapa ambaye ni Rich Maka pamoja na DJ Scope ambaye mara nyingi ndo amekuwa akinialika kuja huku kupiga vishow viwili vitatu na nini. Jana alikuwa na show na huyo Beanie Sigel. Beanie Sigel ni moja ya memba kutoka Roc-A-Fella, kama nadhani wengi wanamfahamu, sijui kama Watanzania wengi tunamfahamu, wachache ambao wanafuatilia hip hop watakuwa wanamjua.
Lazima.
Kutoka Roc-A-Fella alikuwa yeye pamoja, yes, yeye pamoja na Jay-Z. Jay-Z huyu ambaye mnamfahamu ambaye mme Beyonce, walikuwa wote pamoja, walikuwa wana kwenye lebo moja ya Roc-A-Fella. Lakini Jay-Z yeye ni New York, lakini ni mzaliwa wa New York. Beanie Sigel ni mzaliwa wa Philadelphia, Pennsylvania huko, Pennsylvania sio wanapaita mji wa Pennsylvania ndio kazaliwa, lakini Philadelphia huko. So jana alikuwepo hapa Springfield, Massachusetts, na alikuwa na show, tuseme wanaweza kusema wanaita show au ni nini? Ni kama unajua wenzetu wana kitu kimoja, wanaweza akawa mtu kama anambook labda msanii, let's say kama nani, anambook kama Juma Nature hivi. Juma Nature anakuja anakwenda mkoani, lakini akienda mkoani mnasema kabisa ni show anakuja, lakini kwanza wanaangalia, yani Juma Nature anakwenda anaangalia vipaji vile kuko pale Mbeya, na yeye yupo anaona, anaangalia watu wana rap na nini, sababu wenzetu wanaangalia opportunity sana kwamba anaweza akampata mtu akamtia kwenye lebo, sijui umeelewa, akapata pesa. Kumbuke Beanie Sigel ndo alimleta Freeway katika kambi ya Roc-A-Fella kama unakumbuka, eh?
Yeah.
Freeway huyu Freeway ambaye alikuwa nao, baadaye wakatoa deal yake, naye akatoa deal yake ya Step Property, akana movie na nini, akaja na crew yake na nini. Wakati huo Jay-Z ana wasanii wake na nani Beanie Sigel naye ana wasanii wake, ndo akina Freeway na wasanii wengine. So ulikuwa mchongo ndio hivyo, lakini nikirudi kwenye show ya jana, kiukweli nimeenjoy na nimefurahi sana. Kwanza kabisa jamaa anavyo respect wasanii, anavyoangalia, yani msanii akija pale akiwa na perform, anapiga ma freestyle, anakuja wengine na nyimbo zao, wengine wanakuja na wanatumia beat zake, anawasikiliza yani unamwona kabisa ana feel, yani ana feel the music, the vibe, na wanamrespect kinoma yani kiasi kwamba yani wanampa heshima ile ile ya kwamba legend, yani hata kama hafanyi game kwa hivi sasa, wapo wanafanya vizuri, sio kina Kendrick Lamar na wengine wengine kina Quavo sio na nani, lakini jamaa still anapata respect yake vile vile. Alafu jamaa wala hawaringi, yani kwamba yani wanapiga story na mtu yeyote yani, kwa sababu ile ni sehemu ambayo tayari washa yani kama ni kama wanamuita yeye kwa ajili ya yani kwenye kufanya show, lakini huku anaangalia vipaji vingine, sijui umeelewa. So ilikuwa experience yangu ilikuwa nzuri sana hiyo, kuona kwamba kumbe hawa wasanii original tunatakiwa tuwaheshimu kwa namna moja au nyingine, kuwapa nafasi ya kwamba anaweza akagundua hichi kipaji ni kizuri kwenye game yetu, anaweza akasema bana, huyu anafaa yani kwamba kuwa kwenye lebo yangu na nikapata pesa, kutengeneza pesa, na wanaweza wale wanamuinua kweli kweli, yani wanampa support mwanzo mwisho. So nilibahatika kukaa naye na kupiga naye story mbili tatu, Beanie Sigel, na nilimuuliza about Africa, akaniambia you're from Africa. Nikamwambia Africa, akaniambia da, natamani kuja Africa kiukweli, natamani kuja Afrika, lakini sijui nianzie wapi.
Umeona eh?
Yeah.
Nikamwambia kwamba wewe tu anytime, kwa sababu hip hop ni kitu ambacho dunia nzima inakijua. Kwa hiyo hata wewe jina lako linafahamika. Leo ukisema unakuja Tanzania, basi wapo ambao watataka kugugo na wapo ambao watashtuka, wapo ambao watataka kuona da bwana ujamaa kama kuja kwetu Tanzania leo. Hii ni story nyingine ambayo tunaenda kuiweka Tanzania, kwamba kuona msanii ambaye dunia inamfahamu, Marekani inamfahamu, ni kama legendary wa muziki wa hip hop anakuja nyumbani Tanzania kutembea na kuangalia mambo mawili matatu. So naweza nikasema nilichojifunza ni kutoka kwake na maswali niliopiga naye, bado wao wana respect Africa na wanatamani kuja Africa kwa wasanii wengi sana, lakini hawajui wanaanza vipi. So far tukabadilishana ma contact pale na manager zake, na jamaa akaperform alivyokuwa na perform, tukapiga mapicha matatu, akanipa shout out, akaniambia unafanya kazi wewe, nikamwambia yeah. Swali kubwa ambalo ananiuliza ambalo sijui kama wasanii wetu wanawauliza huku ma DJs wa Marekani. Jamaa aliuliza kwamba bwana vipi, you play my song, yani unapiga nyimbo zangu? Sijui umeelewa, eh? Nikamwambia to be honest, wakati mwingine napiga so radio clubs, lakini sana sana napiga. Akaniambia okay, sio mbaya, unanipa support. Basi baada ya pale jamaa akanipa jingo, akanipa shout out, yani kama video kwamba yo, this is Bike from Africa, UFM Radio Tanzania, yani hivyo.
Yeah.
Yo, what up, shout out to DJ Bike, UFM Radio, Tanzania, Africa. Let's go! Yeah! Yeah!
So jamaa wana appreciate ukionyesha tu una appreciate na kuku appreciate kwa kila kitu. So far huo ni mwelezo mfupi kuhusiana na Beanie Sigel. Kifupi, yani nimepata experience kubwa sana kuona ma legend kutoka huko Marekani ambao walikuwa wa artists wazuri wa hip hop, na kama unavyomuelewa Beanie Sigel ni mmoja wa memba kutoka Roc-A-Fella.
Yes, so kwa wale ambao mfahamu, moja kati ya ngoma anayopenda sana Beanie Sigel ni ile ya I can feel it in the air. Ding, ding.
Yeah.
Unaona eh?
Ding, ding. Na ndo ngoma yake kubwa anayoipenda sana.
Yeah. Aliperform hiyo siku.
Yeah. Yeah, I perform na video bars nitakutumia hapo uzione. Aliperform vizuri sana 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 sana. Alafu kitu kingine ambacho nadhani hiyo ni culture yao, ili uwe mwanamuziki wa hip hop lazima una freestyle, ile freestyle soul wanasema, hip hop and soul, si ndio? Wanasema hivyo, si ndio?
Okay.
Yani kwamba yani unavotoa yale, unavo freestyle, yani ni kama vile ni kitu unakiona mbele yako, au unavo freestyle ni kama kitu ambacho unakitoa kwenye moyo wako na kumgusa mwenzako. Yani sasa kama vile uandishi wa kwetu uliokuwa Bongo Flava hapo kwamba kuna wengine wana uandishi ambao una katika maisha ya watu ambao wana Tanzania, si ndio?
Yes.
Sasa jamaa ndo the way wana flow, yani ile hip hop yani wanavyo flow ni vile vile, yani hao, yani ni hiyo hiyo, yani ni soul ambao yani kama chakula cha roho yani walichokuwa nacho. Jamaa wana feel, wana enjoy kinoma yani. Yani wanaenda naye sawa yani hata mwenyewe anavyo flow, yani unaona kabisa na jamaa wana enjoy yani.
Yeah.
Si wanawake si wanaume, wote wana enjoy yani. So jamaa wenzetu wanapenda sana hip hop yani.
Yeah. Kacha yao ipendayo sana.
Yeah.
So mtu kama Beanie Sigel kwa mfano, wewe unaamini kwamba akija Tanzania promoter akimleta anaweza akarudisha hela yake kweli?
Well, dunia inabadilika sana Sky, na inabadilika kwenye upande wa biashara, kila siku inabadilika. Mtu kama Beanie Sigel kwa sasa hivi ukisema umlete, nadhani unaweza ukafanya naye kama vile workshop ambapo wanaofanya huko. Na nikisema workshop si inaeleweka, ni kama vile yani labda tuseme get together yani.
Kuja kuinspire na yes, yeah.
Yes, unamtafutia
Kuongea na kizazi kipya hiki, yes.
yes, mtu kama ule wale wana upeo mkubwa na ule mkubwa sana wa biashara ya hip hop na mziki unavyokwenda. Kwa hiyo kwa watu wa hip hop wanaweza kaambulia kuona kwamba hip hop misingi inakuwa hivi.
Kwa hiyo inaweza kawa njia nzuri kwetu sisi kupatoa kwa Marekani. Lakini ukirudi kwenye upande wa show na kusema unamleta Bongo kufanya naye show, tarajia tu utapata show ambayo ya kawaida kwa wale ambao walikuwepo kipindi chake, sio kwa kipindi cha sasa hivi ambacho mapiano analia sana, sijui umeelewa.
Yeah.
Hawawezi kumuelewa kwa sababu kuna wapo ambao watamuelewa, alafu kuna wapo ambao watashindwa kumuelewa kabisa, watasema huyu ndo nani? Wengine hawataweza kusikia.
Yeah.
Umeelewa? Tofauti na ukisema labda mlete mziki wa R&B leo, ushaona eh? Labda useme unaleta Boyz II Men hapo, watu watashtuka zaidi, mji utalipuka, Boyz II Men anakuja, au sijui Joe Biden anakuja, sijui umeelewa? Yani kutashtuka, yani kutashtuka kidogo, huyu hivi na hivi na hivi. Lakini Beanie Sigel ni wale watu wanafuatilia hip hop.
Mlete Asha.
Usher Raymond hapo ndo umeua kabisa. Tanzania itasimama. Umeona eh? Tanzania itasimama, yani kila mtu alipokuwa kando ya kokote alipo anataka kuja na kwa sababu kipindi hicho cha utandawazi kimekuwa ni kipindi rahisi tofauti na kipindi cha nyuma.
Yeah.
Baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaletwa hapo nyumbani, watu walikuwa wanashtukia tu kesho kuona kwenye magazeti, Sean Paul alikuwa hapo Tanzania, eh? Busta Rhymes Tanzania, umeelewa? Fabolous alikuwa Tanzania, umeona eh? So kama hivyo, kwa mimi binafsi naweza nikasema lakini kama manufaa kwa kuangalia lengo kuinua mziki wetu wa hip hop hapo nyumbani na kuangalia misingi mizuri, kama msanii anatakiwa afanye vipi na nini. Wana ushauri mzuri wa watu kama hao, sababu wanaelewa.
Very, very true.
Kumbuka ni kwamba kapita Rockefeller anajua biashara inavyokwenda, alikuwa na brand yake, alikuwa na nini project yake ya State Property. Kwa hiyo namna hiyo yani.
Okay, so uko mpaka lini huko mzee?
Mimi niko mpaka tarehe 15 wiki ijayo nitaondoka, nitarudi Bongo, lakini bado niko napiga misele. Sasa hivi niko Springfield, Massachusetts. Nitatoka hapa nitaenda DC, nikitoka DC nitaenda New York, nadhani nitaondokea New York. Bado na bado niko katika kuangalia yote, ni kutaka kuangalia mziki wetu hasa tunaupeleka vipi, kwa sababu kiukweli mimi sikuelezi, sikwambii, sikufichi Sky, naumia sana kuona kwamba huu ni utandawazi, dunia imekuwa ya utandawazi, lakini mziki wetu haupati fursa kulia nje ya Afrika zaidi. Tunalia East Africa tunalia sana, na Afrika sema baadhi unalia sana, lakini tunahitaji kufanya usikike zaidi, kama kuleta namna moja au nyingine, japokuwa wenzetu huku Marekani wana kwanza cha kwao alafu cha pili cha kwako.
Kweli.
Kwa hiyo kusema kuingia kwenye game yao, kuingia kwenye game yao inahitaji msuli wa hali wa juu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Eric Masaua, ni mshikaji ambaye yuko hapa, yeye yuko DC. Nilimuuliza kwa nini wasanii wetu hawapati fursa za kuweza kupata nafasi za kucheza ngoma zao kwenye radio na clubs. Akaniambia kwanza kabisa yeye inabidi wajipendekeze how, yani kwamba waishi wa mtu anatakiwa kae hapa, mtu kama ambaye mwenye fursa ya kuweza kufanya maisha hayo ni kama Diamond sasa hivi kwa haraka haraka tukisema msanii ambaye anaweza kaishi Marekani kwa miezi miwili miezi mitatu asipate tabu. Wapo na wengine, sio, umeelewa? Wapo na wengine ambao wenye uwezo huo, akachukua simu yake, clip yake na nini, akatulia. Na hapa pia anaweza akapata nyumba yake, umeelewa? Akakaa vizuri tu, apartment zipo, akalipia, akakaa vizuri tu. Na hicho ndio kitu ambacho kinatufanya tukose manini, tukose nafasi ya muziki wetu kusikika. Anasema wanahitajika yani mtu unahitajika msanii uwepo hapa ili kuangalia zile connection za radio. Unakutana na manager, akanipa mfano nafikia kina Davido, kina Burna Boy na Asake na Wizkid. Kwa nini wanajulikana? Au kama mtu kama nani huyu kanitajia kama Tems bibi, na wengine ambao wako wanafahamika hapa Marekani.
Yeah.
Kwa nini wamepata kufahamika? Wamefahamika kwa sababu wamekaa wanani, haipiti mwezi, haipiti miezi miwili, lazima wawepo Marekani. Kwa hiyo yani anazunguka ndani ya Marekani yani. Umeelewa? Akaniuliza, mfikiria mara mwisho kama mtu kama msanii wetu kuja Marekani na akakaa hapo sijaona. Diamond Mboke tunasema yeye ndio mtu anaongoza kwa so tunasema ndio anaongoza kwa kupiga show nje ya mipaka ya Tanzania.
Marekani anakaa kwa muda gani? Muda mchache anafanya show zake, anarudi nyumbani. Sawa, well, kwa sababu akiangalia na asset zake kubwa kule nyumbani, na akiondoka pengine anahofia labda watu watashindwa kuzisimamia vizuri na mwenyewe akiwepo, lakini anasema ukiwepo Marekani ndo una uwezo wa kupata connection kubwa sana za kuweza kufanya kitu. So mimi nilimuelewa alivyonieleza, na mimi nia ya kumuuliza hivyo ni kutaka kuona yani tunaweza tukausaidia mziki wetu ukawa unapata walau airtime, kwa sababu ukipata airtime kwenye redio yote Marekani, kwanza pesa inaingia. Kumbuka kwamba wenzetu wana system nzuri ya mziki, yani Billboard na nini na magram na nini, wanakuwa wanajaribu kufanya follow up, huyu ni nani? Ah, huyu Diamond, au okay, huyu nani? Au Harmonize, huyu nani? Au sijui Jay Melody, sijui nani? Ah, okay, bwana anafanya nini mziki fulani hivi na hivi. Kwa hiyo kwa nini imechezwa? Kwa sababu ni pesa pia inaingia pale, kwa lazima wataka kujua bwana atatuletea pesa kwetu. So far kuna vitu kama hivyo, lakini cha msingi kikubwa inabidi tunabidi tu force kulazimisha kujipendekeza ili kuweza na sisi kupata nafasi ya kuingia kwenye system yao ya mziki, yani walau na sisi kutufahamu, kwa sababu naweza tukasema tukapitia mgongo wa Nigeria, tayari wa Nigeria wanafahamika hapa Marekani na nyimbo zao zinachezwa, tushaona mara kibao kina Davido, mara sijui nani, mara unaona wanajitokeza kwenye NBA huko, mara sijui wapi imetokea wapo. So far vitu kama hivyo ndo vinafanya watu waweke ukaribu na mziki wenu kabisa. Nadhani kuna haja ya kuweza
Ulichosema nimemfikiria mtu kama Vanessa ambaye sasa hivi ana miaka mingi sana, tangu miaka 3 si 4 sasa hivi yuko Marekani, na ndio hivyo yuko kwenye, bado ni maarufu, mchumba wake ni maarufu Rotimi. Can you imagine Vanessa angeamua kufanya mziki kwa njaa kama aliokuwa anaufanya Tanzania, alafu yuko huko Marekani, si angetisha sana?
Ya angetisha kupita maelezo, haswa kwa upande wake yeye na mumewe.
Yeah.
Kwanza kabisa ingekuwa nzuri kwa mumewe, kwa sababu mumewe ana connection kubwa na Marekani. Yaani tayari kashakuwa ni mtu mkubwa kwenye upande wa filamu huko, kwa hiyo hata kwenye mziki pia miziki yake ikitoka inachezwa na watu wanamwona fulani kwenye series fulani, kwenye movie fulani wanamfahamu. Nadhani kwa Vanessa labda kutokana na zile changamoto alizopitia Afrika, akiangalia hasa nyumbani Tanzania, baadhi ya wasanii hivyo ilivyo, na wasanii wenyewe nyumbani hapo kidogo unaona wengine wanapendana, wengine ndio hivyo, hapendi kuona maendeleo ya mtu akienda kwenda mbali.
Yeah.
So far naye labda kaamua kupumzika, akasema bwana, naamua kupumzika kwa namna moja au nyingine ili kuweza kuona inakuwaje huu muziki inakuwaje. Lakini mimi ulichokiongea na afiki na wewe kabisa, kama leo angetoa magoma makali manne matatu hivi ya maana na mume alafu anatulia, pengine angeshtuka, angeanza kufuatilia, umeona eh?
Yeah.
Na yeye angeanza kupush, anapiga pale, anapiga goma la timu katikati pale, anamtia stamina bwana, stamina chana hapa, au makini chana hapa umeona eh?
Kabisa. Kabisa. Ingekuwa balaa.
Ya, ingekuwa balaa. So far sijui, labda tukipata nafasi akianza kuongea na sisi, na kwa muda hajaongea na vyombo vya habari hapo nyumbani Tanzania, akiweza kuongea anaweza akatueleza vizuri nini ambacho anakisema, kwa nini mkimya, labda kuna kitu amekiona mwenzetu kimemkatisha tamaa.
Sababu kwa nini mkimya? Yeah, kweli.
Saa hapa siwezi, nitapoteza muda wangu na pengine
Bora nilee wanangu tu.
nikaipoteza hata ya maisha yangu tena nilikuwa nayo mapya hapa na mzee nikayapoteza, umeona eh?
Kweli.
Yeah, so far ndo hivyo yani. Na imani ipo siku, kwa sababu hizi ndoto nilikuwa nazo siku nyingi, na imani ipo siku nitafanikisha, kwa sababu sio mimi sio mara ya kwanza kuongea na mtu kutoka Rockefeller. Niwakumbushe tu wa Tanzania na wale ambao wanafuatilia sasa hivi wanakufuatilia Sky kwamba na mahusiano karibu na DJ wake ambaye ni anaitwa Young Guru, DJ wake Jay-Z kabisa, Young Guru, engineer wake, yes, Young Guru, na kashakuja zaidi ya mara tatu.
Okay, na engineer wake.
Straight Vibes tushamleta hapo zaidi ya mara mbili nadhani. Nishakaa naye na huwa nawasiliana naye, na kama hivi nimekuja nini, wanamtext na bro bana, niko Marekani hapa. Kama juzi nimemtext bana, mimi niko Marekani nimekuja kutembea, akaniambia masomo yananikaba, somo ndo nikakumbuka jamaa na chuo chake sasa hivi, unajua
Yeah.
yeah, so wow, yeah, kwa hiyo nafuatilia bado yani, nisha kupiga naye story kumueleza kwamba jinsi mziki wetu anauona nini na nini, nikamsikilizisha nyimbo za Bongo Flava za nyumbani, akasema yeah, well, Nzuri, ngoja tuone miaka mbele inavyokuja, pengine labda watu wakaoelewa, lakini in America, unajua watu wanapenda hip hop, eh?
Yeah.
Sijui umeelewa, eh? Yeah, wenyewe wanakubali kwamba wao ni hip hop, yani wanakubali sana hip hop yani, umeona eh? So kwa hiyo na ukaribu bado na Sky, mimi nikwambie tu napambana sana na nini, nitapambana, sijui, lakini nitapambana. Nataka kuona connection mbili tatu nazipata. Na niko nafahamiana na DJ wake Ludacris, niko nafahamiana na DJ wake nani, yes, Ludacris ambaye tushamleta Soda Vibes na ma DJ wengine kibao, DJ wake Big Sean na kisha kuja hapo Bongo tunafahamiana naye, tuna chat. Kwa hiyo hivyo, na dream yangu kubwa sasa hivi kutaka kuangalia jinsi gani naweza nikapata nafasi ya kwenda Hot 97 kuangalia walau kuangalia system yao ya muziki inakwendaje, ili kuona kwamba unapokutana na wasanii wao ambao wanakuchipukia sasa hivi wanapata nafasi ya kujulikana, na wewe unawapa ushauri bana, check kuangalia mtu wa Hot 97 pale, hebu mcheki huyu bwana, lakini wao utaratibu wao kwa hivi na hivi, pengine basi tunahofia wanatamani kusikia nyimbo nyingi kutoka Afrika, wataki kuwasikia wao kina Davido na Wizkid kila siku, umeelewa?
Yeah.
Tuhangaike yani, tusichoke yani, tuhangaike kusambaza mziki wetu zaidi yani, na hii itatufanya hata sisi ambao tunaocheza ma DJs, ma producer pamoja na wenyewe wanamuziki, itatufanyia kazi rahisi kuweza kujulikana sehemu yoyote. Ukiangalia kama vile Walatini, unaona Walatini mziki wao wanavyoingiza kwa fujo huko Marekani na duniani kwa jumla, reggaeton inakubalika tukisikia sasa, hii Latina muziki
Get in the know, come on and get